Wakati huu kikosi kikijiandaa kuelekea Mapinduzi Cup, taarifa zinasema kwamba mchezaji Inonga Baka ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison ulioisha kwa Simba kuondoka na alama 3 na ushindi wa magoli 7-1. Mchezaji huyo ambaye hakuweza kumaliza kipindi cha pili baada ya kupata majeraha katika mchezo huo. Nafasi yake ikachukuliwa na Kenneth Juma. Mchezaji huyo ndo aliweza kuchukua nafasi ya beki huyo mkongamani. Taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo atakaa nje ya uwanja kwa ndani ya siku 10 akiuguza jeraha lake na ataka mapumziko katika kipindi hichi cha Mapinduzi Cup. Taarifa zingine zinamuhusisha striker wa klabu ya Simba, namzungumzia Mzambia Moses Phiri ambaye yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Kaitaba ambapo Simba waliondoka na ushindi wa magoli kuondoka na sare ya 1-1 katika mchezo huo. Wakati kikosi cha Simba ama wachezaji wa Simba wakijiandaa kuelekea Zanzibar ama Mapinduzi Cup, imebainika kwamba striker wa timu hiyo Mzambia Moses Phiri amejiondoa kikosi na kurejea nyumbani kwao. Phiri amerudi Zambia kwa ajili ya mapumziko huku pia akiwa anauguza jeraha lake la kifundo cha miguu aliyopata katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezaji huyo amesema kwamba ni wakati sahihi wa kwenda kupumzika na kurudi na kwenda kutibu jeraha lake ili aweze kurejea kwa haraka uwanjani. Mchezaji huyo alisajiliwa na kikosi cha Simba msimu huu akiwa anatokea kule nchini Zambia. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza ligi kuu pale Zambia akiwa na combination nzuri yeye dhidi ya Mzambia mwenzake. Hapa namzungumzia Clatous Chama akiwa tayari na jumla ya magoli 10 na asisti 2 ya ligi kuu Tanzania Bara, akiwa amefanya makubwa sana kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huko aliondoka na idadi ya magoli 6. Tunaona ni namna gani ni mchezaji wa namna gani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa zinasema hivyo Mzambia huyo ambaye atakosekana, awali zilikuwa nasema wiki 4 atakosekana, atatumia nafasi hii ya Mapinduzi Cup kwenda kurejesha afya yake vizuri. Hivi sasa tunavyozungumza tayari amesharudi nchini kwao Zambia. Tunafahamu taarifa ambazo zinamhusu mchezaji Peter Banda, naye anaendelea vizuri na matibabu yake. Yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars kwenye uwanja wa Liti, naye taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo anaendelea vizuri, huenda mwezi Februari akaweza kurejea uwanjani kama taarifa za awali zilivyokuwa nasema kwamba atakaa nje ya uwanja zaidi ya miezi 3. Ndio taarifa nimekuletea mtazamaji wa Komba TV zikiwahusisha wachezaji hao ambao wanapata majeraha. Endelea kusalia nasi hapa hapa ndani ya Komba TV.